Kwa miaka 4 sasa, kuna mwanamke ambaye amekuwa akipambana na kazi ya vyuma, na sio kwa kuwa amekosa ajira, bali ni kazi ambayo aliitamani kwa muda mrefu na akafanya juu chini kuipata. Sasa anafanya kazi na takriban wanaume 20 ambao kila siku wanajitahidi kuhakikisha kwamba mradi wa kujenga kivuko cha wapita njia unakamilika kwa wakati ufaao katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa, eneo la Mlolongo. Kutokana na bidii yake hiyo, hatuna budi ila kumvisha taji la mwanamke bomba wiki hii.
Majina yangu naitwa Dorcas Wayua Mutisya. Mimi ni mama wa watoto watatu. Niko na wasichana wawili, kijana mmoja. Kabla nikuje kwa hii kazi nilikuwa nafanya kwa kampuni ya plastic. Ndio nikakuja nikatamani kazi ya jua kali. Na nikakuja nikaingia kazi ya kufunga chuma. Wakati nilipoingia kazi na nikapatana na foreman mwenye nilipatana naye alikuwa mwanaume. Na alipokuwa ananifunza kazi alikuwa ananiambia nyewe uko na bidii. Nikamwambia foreman, na mimi nataka kukua foreman wa chuma, maana naona ni kama kitu rahisi. Na akawapa watu wakanifundisha kazi ya chuma na nikajua na nikakuwa na experience ya kufunga chuma. Sijawahi somea hii kazi mimi, ni experience na kutamani ndio imenifanya nifike mahali nimefika. Sijawahi pelekwa course, ni ile tu kutamani na kutaka na kuendelea. Ikiwa hapa kazini mimi ni fundi wa spacers na mimi ni fundi wa chuma. Aina ya chuma yenye tunadili nayo sana sana kwa kazi ni Y25, Y10 na Y12. Ili nichukua muda wa miezi 3 ndio nikakuja kujua hii chuma inaitwa fulani, hii nayo ni Y fulani, hii na kukuja kujua kazi yake. Najua hii inafaa kufunga mahali fulani, hii nayo inafaa kufunga mahali fulani. Kama sasa hii tunajenga footprints. Sasa hii tumeanza kujenga columns. Yenye tulikuwa tunafunga sasa hii inaitwa base. Tukimaliza hiyo basement tunakorogea. Baada ya kukorogea ndio tunasimamisha columns yake. Nimefanya kazi ya kutengeneza footprints last year. Tulikuwa tunajenga ya kupitia ngari. Saa hapo ndio nilikuja nikatolea experience ya kufunga kama slabs na retaining walls. Wakati tulipokuwa tunafunga retaining wall pale, kutoka chini mahali kuna basement kwenda juu ilikuwa 7 meters. Na watu walipokuwa wanapita na ngari pale walikuwa wanashangaa sana kuniona nikiwa juu kabisa na wanaume tu tukifunga chuma. Mpaka wengi wao wanashuka wananiangalia. Mpaka ikafika mahali hata mimi mwenyewe nikaanza kujishuku. Nikaanza kuona ni kama ninafanya kitu makosa, lakini nikawa siko makosa. Changamoto zenye nilifuatana nazo wakati nilipokuwa ninajifunza hii kazi. Wananiambia kama nimeshafunga hata kama ni chuma tatu, wananiambia bomoa hizo chuma na uifunge hivi, wananionyesha venye ninafunga. Lakini katika ile hali ya kuvumilia nikavumilia na nikakuja kutokezea.
Simiti. Koroga koroga hapo.
Ningeshauri wanawake, hakuna sahi kazi ya mwanaume. Kwa hivyo watie bidii, mtu akipata kazi afanye kazi yake na moyo wake wote. Juu mimi sikuwa najua kama nitaweza kuja kusimamishwa na hii kazi ya chuma.